Mzee wangu inakwaje?
Bana, alhamdulillah, nashukuru Mungu, mzima kabisa.
Uko poa? Au sio bana? Mungu ni mwema, alhamdulillah.
Sijui wewe ndugu yangu. Tambwe, ndiye baba.
Kaka baba. E bana, hongera sana by the way kutimiza miaka 22 kwenye game.
Asante sana.
It's not a joke, man.
Si, yes, not a joke man, sio kitu kidogo.
Nashukuru sana.
Yeah.
Na mi straight nitakuja hapo hapo kwako.
Yeah.
Unajua miaka 22 ni kipindi kirefu sana.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa.
Alafu pia ni kipindi ambacho umepitia mambo mengi, umeona vitu vingi sana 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 kwenye game.
Kabisa. Kabisa.
Ingeweza kufika time labda ungeweza kukata tamaa.
Ndio.
But first of all, vitu gani ambavyo wewe unajivunia kwenye hii miaka 22 kwenye game?
Ni vingi lakini ambacho najivunia kimoja labda mpaka leo bado watu wanapenda kazi yangu ambayo naifanya.
Yeah.
Nyingine nilifanya muda mrefu lakini mpaka leo bado inaniingizia kipato, naweza kununua hata dawa ya mswaki.
Ndio.
Umeona?
Yeah.
Kingine maamuzi ambayo niliyafanya japokuwa sio mazuri na siwashauri wengine wayafanye, ya kuacha shule.
Kuacha shule ya.
Nimegundua pia yalikuwa sahihi.
Oh yeah.
Japokuwa sio vizuri kuacha shule, kwa sababu kuna time ilifika nikaona kabisa nimeingia chaka baada ya kuacha shule.
Ndio. Na kuna time ulitakaga kurudi shule I think.
Nikahangaika lakini sikuweza kurudi shule.
Ndio.
Lakini nashukuru Mungu kwa hapa nilipofikia, naona tena elimu ya mtaa inanitosha.
Alhamdulillah.
Inakutosha. Na unaona umetimiza ndoto zako at least kwenye hii miaka 22?
Kwenye ndoto, unajua sikuwa na ndoto kwa sababu nilikuwa mdogo na mimi sijawahi kuwa na ndoto ile ya kusema kwamba na ndoto. Umeona, yani sijawahi kuishi
I like that.
Na
hivyo.
I like that.
ndoto.
Yani
Sasa kwa hata dream car sina, dream house sina, sina.
No way. Haujawahi kuwa na your dream car?
Dream life
Sina hivyo vitu.
Okay, no, maybe that was before. Sasa hivi?
Kuna vitu napenda lakini siwezi kusema ni dream car au labda dream house.
ila unavipenda tu.
Napenda tu.
Since umeanza muziki, like hujawahi kuwa na your dream car hata by that time.
Sijawahi kuwa.
Kweli?
Kiukweli kabisa.
Yeah, sijawahi kuwa.
Kwa wewe kwenye kutimiza ndoto unaona yani like wewe unachojivunia ni kwamba watu bado wanaendelea kusupport muziki wako mpaka leo.
Na kufanya kitu ambacho napenda ndani ya moyo wangu.
Yeah.
Basi.
Ilishawahi kufika moment ukataka kuquit muziki kabisa, kuachana nao?
Nishaacha kabisa. Nilishawahi kuacha muziki kabisa. Nikawa niko tu mtaani na nimekuwa nikizungumzia kwenye interview kadhaa, lakini muziki wenyewe ukawa unanivuta. Yani
It's in the blood.
Na Nyandu pia naye alichangia kukusumbua.
hautaki ni sana. Nyando amechangia sana kwa sababu alikuwa ananisema ni kwamba bwana wewe unajua inakuwaje? Tatizo limekaa wapi hapo? Ndio hivyo ya.
Lakini unajua hapo kwenye dreams ambazo umezungumzia, as an artist yoyote, kama msanii yoyote, ndio maana tumekaa hapa tunashangaa hauna dream car, hauna dream house, Kwa sababu msanii anakuwa kuna ndoto anakuwa nazo.
Ndio.
Achana na hizo vitu materialistic, tuachane navyo.
Sawa.
Let's say maybe you've had a dream, labda siku ujaze Mkapa, one man one mic maybe type of show labda, au pia hiyo hujawahi kudream?
Kwenye hicho labda siwezi kusema ni dream sana, unajua ile sio sana, lakini kitu ambacho huwa nakiomba kabla Mungu hajanichukua ni kuna baadhi ya wasanii duniani nikutane nao.
Mm.
Yaani nikishakutana nao hivi hata nikikatwa kichwa sawa.
Kama kwa mfano
Kama kata kichwa itakuwa uongo.
Kwa mfano nilitamani sana kukutana na mamake Christopher Wallace, mamake Biggie,
yeah. BIG.
Ooh.
lakini amefariki na sijabahatika kwenda Marekani.
Oh yeah. R.I.P.
Mm.
Na natamani sana kukutana na Nas, Jay-Z, ni watu ambao yani hata nikikutana nao nikisema mniue baada ya hapo sina
Fresh.
No, you don't say that.
tatizo na hiyo.
Yeah.
No, really?
Ni watu ambao nawapenda, yani ni watu ambao ndo naona sasa, yani nikiwaona hivi nitaona sasa
Ndio umefanikiwa.
Okay.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.